Bwana Yesu asifiwe na karibu katika mahubiri ya leo. Utakuwa nami mwalimu wa Biblia. Karibu katika somo la leo. Siku ya leo naenda kuzungumzia maombi. Maombi yana nguvu. Maombi ni silaha ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo tunaomba, mitego ya mwovu shetani inateguka, mitego yote ya uchawi, fitina yote ambayo wamekuwekea kazini, fitina yote ambayo wamekuzungumzia katika bosi wako, vinapata kushindwa kwa maana unaomba. Mapepo yakisikia maombi yanapata kutetemeka, kwa maana ni silaha ambayo yenye nguvu ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi hawajajua siri ya maombi. Wakati ambapo unapomwomba Mungu, ndiyo mambo makubwa unaona yanatokea. Katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niiteni, niiteni, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa ruhusa, anasema niite, yaani amesema ukimuita naye atakuitikia, naye atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, siri ambazo zimefichika katika maombi. Mungu anakuletea siri za familia, mitego yote, ushirikina wote ambao walikuwa wamekufanyia juu ya maisha yako. Wakati ambapo unaomba, Mungu anakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na Mungu anasema yeye anataka sala, anataka uombe. Kwa maana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 Mungu anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuamka, kabla haujaanza kufanya kazi yoyote, piga magoti chini umshukuru Mungu. Muombe Mungu, asante kwa rehema zako. Sio kwamba mimi ni mtakatifu tu ndio nimeamka siku ya leo, lakini ni kwa neema yako. Kuna wale ambao walitamani waione asubuhi ya leo, lakini wengine wamejikuta wako hospitalini, wengine wamefariki. Lakini tazama, mimi umeniamsha nikiwa mzima. Wacha sifa na utukufu zikuendee kwako. Mtangulize Mungu katika safari yako, mtangulize Mungu katika kila jambo lako la maisha, kwa sababu Mungu anasema yeye sio Mungu wa kigeugeu. Yeye akiweka ahadi lazima itimie. Akisema niombeni, niiteni, hata fika mahali anasema mimi si kusema, kwa maana katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 6 Mungu anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema atakubariki, hata ipite miaka ngapi, hata ichukue muda gani, Mungu atakubariki, hatafika mahali abadilike. Kumbuka Abrahamu alipoahidiwa kupata mwana Isaka, ilipita miaka mingi, lakini Mungu aliweza kutimiza ahadi yake, kwa maana Mungu yeye sio kigeugeu. Ndio maana Mungu akatupa formula ya maombi. Tukitaka kuomba akatupa tuombe. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 inasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupa formula ya kuomba. Wakati ambapo unasoma hiyo na basi Baba yetu uliye juu mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaanza kusema Mungu, onekania wale ambao wanapitia shida. Baba, onekania wale ambao ni mayatima, kwa sababu hii ni formula ambayo tulipewa ya kuomba. Muamini Mungu, sala tu ndio inaweza kusaidia. Sijui unapigana vita gani, sijui umenenewa mambo mangapi, lakini wewe muendee Mungu, usimkimbilie mganga. Mganga hata kusaidia. Mkimbilie Mungu ambaye anajua siri zetu, ambaye anajua shida za mioyo yetu, kwa sababu anasema kabla hata hatujamuomba anajua mahitaji yetu yote. Mkimbilie Mungu wakati wa shida, mkimbilie Mungu kila wakati, na Mungu naye hata kuacha, atasimama na atakaa nawe hadi mwisho wa dahari. Usiogope kumuita Mungu. Mungu ameweza kukupa, ameweza Kukupa ruhusa ya kuweza kumwita, na Mungu ametuwekea ulinzi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 50 mstari wa 17 anasema hakuna silaha yote itumwaye kinyume chako itakayofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaomba, Mungu anakuwa anakuwekea ulinzi. Hakuna mtu yeyote, hakuna mchawi yeyote atakuja kupigana nawe, kwa maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 anasema maadui zako watakuja kwa njia moja na Mungu atawatawanya katika njia saba. Mungu ameweza kukuwekea ulinzi, ewe mtu wa Mungu. Usiogope kumwita Mungu, usiogope kumpatia Mungu shida zako. Mwite Mungu. Anasema niite nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweze kukubariki. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube at Elimu Bora ya Biblia na Facebook unapatikana kama Mwalimu wa Biblia. Mungu akaweze kukubariki sana. God bless you. Amen.